Watu wengi wanaanza hivyo katika maisha, anakaa na mtu tu hivi kimada, alafu baadaye washazaa watoto wangapi, sijui watano, alafu wanakuja kuibariki ndoa. Sasa ibarikiwe sasa. Ibarikiwe wapi bwana? Itabarikiwaje hivi watoto wote wa zinaa hawa, watoto wa haramu hawa wote wako nje ya ndoa? Lakini hawa watoto hawa watarithi hawa, watapewa mali hawa. Hiyo ndio Uislamu wa sasa tuliokuwa nao. Na tatizo kubwa tulionalo ni hili, nisikizeni kwa makini. Sisi tuna tofauti gani na sahaba? Masahaba na sisi tofauti yetu ni moja. Masahaba wao walikuwa wakifuata dini vile dini inavyotaka ndivyo wanavyotaka masahaba. Sisi dini inatufuata sisi, sisi dini inatufuata sisi.